Bwana awabariki. Mungu anawapenda sana, ndiyo maana ameruhusu siku ya leo tuwe wazima. Ndiyo maana kakupa tena nafasi ufikirie wapi ulipokosea. Ndiyo maana kairuhusu leo yako iwe siku njema. Ndiyo maana kakupa uwezo wa kufikiria haya unayofikiria. Ndiyo maana amekupa nguvu ya kwenda kazini. Ndiyo maana amekufanyia yote ambayo unayehesabu kwa siku ya leo kuwa usingeweza kwa uwezo wako, lakini kwa sababu yeye yupo umeliwezesha. Hatuna budi kumshukuru Mungu, maana yeye anastahili. Bwana awabariki sana. Karibuni katika kipindi chetu cha kila siku. Masomo yetu yanakuja kila wakati kwa sababu tunapata wakati ambao tunapewa na Bwana na tunatakiwa kuutumia vizuri, kwa sababu zipo siku zitakapokuja tutaanza kujilaumu kwamba hatukufanya na hili, lakini kwa sababu tumepewa muda huu lazima tuutumie vizuri ili tuweze kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana awabariki sana. Karibuni katika kipindi chetu, katika somo letu la leo. Naomba tuwe kwa pamoja angalau kwa muda mchache ili tuweze kushare neno la Bwana. Tunasoma katika kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 33, 35 hadi 36. Marko sura ya 5 mstari wa 35 hadi 36. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno lilinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Bwana abariki sana. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Asante kwa wakati huu Bwana ambao umetupa. Asante kwa sababu umetupa uhai tulionao. Jina lako libarikiwe sana. Tunakualika Baba katika somo hili, uanze pamoja nasi na umalize pamoja nasi. Baba, maneno yawe ya kwako, unitumie kama chombo na neno lako liwafikie wale walengwa. Nisamee makosa yangu na umsamee ndugu yangu makosa yake, maana wote hatujakamilika. Baba, tunaomba kwa imani tukiamini utatenda. Ni katika jina lako Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen. Bwana awabariki sana. Somo letu au mada yetu ipo katika andiko ambalo tumelisoma la Marko sura ya 5 mstari wa 35 hadi 36. Usiogope, amini tu. Bwana awabariki sana. Ndugu yangu, tunamshukuru Mungu kwa sababu anatupa kila siku maneno yake kwa ajili ya taifa lake. Ndio maana tunamkumbuka Daudi aliposema kwamba anajihisi kuwa mwenye furaha anapokuwa katika nyumba ya Bwana, kwa sababu nyumba ya Bwana kuna amani, kuna furaha na upendo. Ndiyo maana kuna furaha, hakuna mawazo, hakuna shida, hakuna vitu vibaya ambavyo vingemfanya mtu awe na mawazo mabaya, awe na hasira, awe na shaka, awe na wasiwasi. Ni kweli kulingana na maisha tulionayo tunapitia vitu vigumu sana, na inawezekana hivyo vitu vinatuogopesha na kutupa wasiwasi na kuwa watu ambao Tunashindwa kuamini hata kiasi kidogo, hata theluthi tulionayo ya imani inapungua, inatufanya watu ambao tunakuwa tunajutia wokovu. Tunajutia wokovu. Tunasema kwamba kwa nini watu ambao wanamwabudu Mungu ni watu maskini kila kukicha, ni watu wa nyuma kila kukicha, na watu ambao hawana hata idea, hawana hata habari kama Mungu yupo, ndio watu wanaoendelea kila siku na wanafanikiwa katika maisha yako. Najua hata wewe umewahi kujiuliza swali kama hilo, lakini hayo maswali naamini si maswali ambayo yana upambanuzi wa kiroho, bali tunawaza kimwili zaidi, kwa sababu neno la Mungu lilikuja kwetu kwa ajili ya kutuponya sisi, kwa sababu neno la Mungu ni taa, na kama neno la Mungu ni taa, ni taa inayotuangazia popote tukanyagapo, tuendapo, ili tuweze kuona na tupate hiyo kweli. Kwa hiyo yeyote ambaye yupo katika hiyo kweli, sidhani kama atajutia wokovu, kwa sababu wokovu leo ni swala la kumshukuru Mungu na la kufurahia, kwa sababu tunajikuta tu wenye amani katika wokovu, kwa sababu hakuna ambacho tunaweza kukitafuta kwa nguvu ya kumtegemea Bwana alafu tukakikosa. Inawezekana tu ni akili zetu ambazo hatujajiweka sawa mbele za Mungu, au hatujui kuomba hivyo vitu au kuvivumilia ili vije, tunafikia kuongea maneno ambayo siyo ya kweli. Neno la Mungu linasema amini tu, au usiogope, amini tu. Kijana mwenzangu ambaye unatafuta maisha, kuna mahali unafika unasema nimechoka kwa sababu ya maisha. Umetafuta pesa ya kumuoa mwanamke ambaye ulimchumbia kwa miaka 5 sasa, lakini bado hujafanikiwa chochote. Ila jibu yako imekuja leo kwamba usiogope, amini tu. Dada yangu ambaye umetafuta mwanamke wa kukuoa miaka 10 sasa imepita, lakini umetafuta mwanamume wa kukuoa, imepita miaka 10 sasa hivi, lakini umeanza kukata tamaa kwa sababu huoni dalili. Leo neno la Mungu limekujia linakuambia usiogope, amini tu. Baba wa familia unayetafutia familia yako riziki, kila siku unaamka mapema, unaenda unarudi, hauna chochote, umeanza kukata tamaa. Neno la Mungu linasema usiogope, amini tu. Mama mjane uliyebaki na watoto, mume wako ametangulia mbele za haki, leo unajitafutia kipato kwa ajili ya familia yako. Umefika mahali umekata tamaa kwa sababu huoni kinachoeleweka, huoni kinachoendelea. Lakini neno la Mungu leo limekujia linakuambia usiogope, amini tu. Ndugu zangu, shida zako zinaweza kuwa mlima kwako. Shida zako zinaweza kuwa kitu chochote unachokiona ni kikubwa, hao ni kitu hatari sana mbele zako, lakini isiwe sababu ya wewe kuogopa, kwa sababu neno la Mungu linasema imani ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kwa imani watoto wa Mungu watahesabiwa haki. Bwana wabariki sana. Kupitia imani watu watahesabiwa haki. Ina maana imani ni nguzo ya maisha yetu sisi wa Kristo. Tunatakiwa kuishikilia hata kidogo tulio nayo, hata Kidogo kiduchu tulicho nacho, tunatakiwa kuamini kwa kasi ili tuweze kupata yale ambayo tunayotarajia. Maana kinachotusababisha sisi kuingia katika uoga, wasiwasi, kutokujiamini ni kwamba tunaona shida imekuwa mlima mbele yetu. Tunaona matatizo tulionayo ni sisi tu. Tunaona mbona imezidi kwangu mimi tu, mbona wale wengine wanafurahi, lakini mimi ni mnyonge kila siku. Neno la Mungu limekuja kwa ajili ya kututia nguvu. Neno la Mungu limekuja kwa ajili ya kutufurahisha, ya kuturejeshea furaha yetu na kutuweka mahali ambako panastahili. Kumbuka kwamba Petro walivyokuwa na Bwana Yesu katika kile chombo, upepo ukaja. Upepo ulivyokuja, mitume waliingiwa na uoga. Waliingiwa na uoga kama wanadamu wa kawaida. Waliingiwa na uoga wa kifo, maana mwili una maumivu, mwili unaogopa kifo. Wakaogopa sana, lakini hawakujua kama walikuwa na mfalme ambaye anavitiisha vitu vyote, ambaye angesema neno moja tu na bahari ikatulia. Petro alisema, nataka nitembee kama wewe Bwana. Bwana Yesu akamwambia njoo. Petro akatembea hatua hatua, lakini kwa sababu ya uoga ikamfanya azame kwenye maji. Ndio maana leo ndugu yangu, haya mikasa yote hii tumeambiwa sisi au tunaambiwa kwa sababu tuwe tunakumbuka yupi alishindwa kwa sababu ya uoga, nani alifeli kwa sababu ya mashaka, nani alifeli kwa sababu ya wasiwasi. Ndugu yangu na dada yangu, neno la Mungu linatutia nguvu kutuambia kwamba tusiogope. Usiogope, amini tu. Ukiamini kila kitu kinawezekana. Shida yako ulionayo unaweza ukaiona kama mlima, unaweza ukaiona kwamba haitowezekana, lakini kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Kupata mke, kupata mume, kuwa na nyumba nzuri, kuwa na maisha mazuri, kutengwa na mume, kuachwa na mume au kuachwa na mke, yote hayo yapo katika hayo mambo yanatuogopesha sisi wanadamu, kutufanya kuwa mbali na Mungu. Baada ya mwanamke wako kukuacha, umekuwa mtu mwenye mawazo. Baada ya mume wako kukuacha, umekuwa mtu mwenye mawazo, hata kanisani tena uendi. Umekuwa mnyonge, umekuwa ni mtu unajilaumu kila siku. Lakini neno la Mungu linasema usiogope, amini tu. Ukiamini inawezekana. Ukiamini inawezekana. Bwana awabariki sana. Tusome katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 unasema, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 unasema hivi: usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki ya siku 10. Uwe mwaminifu na hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Bwana awabariki sana. Hapa tumeona kwamba Ibilisi ana njama na watoto wa Mungu. Ibilisi ana nia mbaya na watoto wa Mungu, hawazi mazuri kwa ajili yetu. Siku zote Ibilisi hawezi kumfikiria yule aliye wake, kwa sababu tayari ameshampata, ameshamteka. Lakini siku zote Ibilisi ana mtihani wa kuwateka watoto wa Mungu, kwa sababu hao hawapo katika himaya yake. Bwana awabariki sana. Himaya yake ni wale ambao wanamtumikia yeye, lakini hawa wa Bwana wetu Yesu Kristo, hawa lazima afanye kazi kubwa ili aweze kuwateka. Na hiyo ndiyo kazi ambayo Ibilisi anaifanya kila siku kwa ajili ya watoto wa Mungu. Kwa hiyo atakuletea shida. Kumbuka kama Ayubu. Ayubu alijaribiwa, lakini alibaki mwaminifu mpaka siku ya mwisho. Unajua kilichotokea, marafiki, mke wake walitaka kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini Ayubu kwa sababu alikuwa ni mtu alijua ni nani na anafanya nini, alibaki mwaminifu, hakuogopa bali aliamini. Ndiyo maana leo neno la Mungu linakujia, linakuambia usiogope ndugu yangu, hata kama una shida gani, hata kama ingekuwa kifo, hata kama ingekuwa nini, usiogope. Naamini utasema kwamba hujawahi kupata shida wewe, ndiyo maana unahubiri maneno haya. Lakini ndugu yangu, unaweza ukafikiria kama mtu anavyofikiria ndani ya mwili, lakini tukienda kimwili sana katika maneno ya Mungu tutashindwa kuelewa maana halisi tunayotaka kuongelea, kwa sababu Mungu ni roho na wote wamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ukija kwenye maneno ya Mungu kimwili utashindwa, utafika sehemu unafeli, kwa sababu sio maneno yote ambayo yanatakiwa kutafsiri kimwili. Kuna maneno ya kiroho. Mungu ni roho na kila kitu ni kiroho katika mambo ya Mungu. Bwana awabariki sana. Unajua mwili haujakombolewa, ndiyo maana mapenzi ya mwili sio mapenzi ya roho, na ndiyo maana hivi vitu vinapingana kila